Ya, haleluya mtu wa Mungu. Tazama na kujia kwa wakati mwingine tena bila ya kupoteza muda, nianze kwa kusema ya kwamba tuongee ukweli ule wa Biblia kabisa. Mwalimu sio Mungu, sio Mungu hata akasikilizwa kuliko Mungu. Yaani Mwalimu Mwakasege sio Mungu hata akasikilizwa kuliko Mungu. Kwa sababu ukiongea kidogo kuhusiana na Mwakasege, kuna watu unakuta wanamtetea sana, wanamtetea hata kwa matusi ya hapa na pale. Ukimwangalia anayemtetea unakuta kwa kipande kikubwa hawafananiani hata na huyo mwalimu. Kwa kipande kikubwa unakuta kabisa ukimwangalia huyu mtu anayemtetea kwa haraka haraka unaweza ukasema anafanyia ba anauza bia na kadhalika, lakini nisifike huko. Biblia imesema waongozao wengi ndio wawapotezao. Kipimo cha mtu wa Mungu, cha mtumishi wa Mungu wa kweli, kisiwe ni wingi wa watu, kwa sababu kama ni wingi wa watu, hata akina Diamond wanajaza watu, hata akina Harmonize wanajaza watu, hata wacheza mipira wanajaza watu, wacheza filamu wanajaza watu. Kipimo cha mtu wa Mungu, cha mtumishi wa Mungu kweli, kisiwe ni wingi wa watu, kisiwe ni kusikilizwa kwa wingi wa watu. Hapana, nadhani kwa hapo tutakuwa tunafeli. Kikiwa ni wingi wa watu, basi tuseme akina Diamond ndio watumishi wa Mungu, kwa sababu wanasikilizwa na wengi, wanajaza watu wengi kwenye masherehe yao, kwenye maukumbi yao, wanajaza watu. Kipimo cha kweli kabisa cha mtu wa Mungu, cha mtumishi wa Mungu, kiwe ni matunda yapasayo toba, kiwe ni matunda yapasayo toba. Toba ni muda tu hautoshi, ningekusomea hapa Yohana anaposhangaa watu wanavyoikimbia ghadhabu ya Mungu, anawaambia basi zaeni matunda yapasayo toba. Mnaikimbia? Ndio. Basi zaeni matunda yapasayo toba. Kipimo cha mtu wa Mungu, cha mtumishi wa Mungu, kiwe ni anaowafundisha, anaowahubiria, wana mabadiliko yapi? Je, wanafananiana hata na anayefundisha? Yaani kwa asilimia kubwa ni ukimfundisha mtu sana, ukakaa naye sana, kwa kipande kikubwa lazima utaelekeana naye, utafananiana naye. Lakini watu na mimi, wenzangu na mimi, unakuta anamtetea, anamtetea, anamtetea. Mwakasege, mwalimu, mwache huyo, simguse huyo, simguse. Hapana, sio Mungu. Hapana, sio kama Mafarisayo waliguswa, Masadukayo waliguswa, kama akina Petro waliguswa, na wengine kadha wa kadha kwenye Biblia waliguswa. We ni nani? Huyu ni nani hata asiguswe? Hebu tubadilike sana, tujue kabisa lengo la Biblia sio waliopo mbele, hata akikosea ni mbele kwa mbele. Biblia sio mbele kwa mbele. Walipokosea mtu mwambie ni kweli hapo mema, lakini palipo na ubaya tuongea, palipo na jema tutaliongea. Ila nimalize kwa kusema kipimo cha kweli cha mtumishi wa Mungu kisiwe ni wingi wa watu, kiwe ni matunda, kiwe ni wale watu wanaowahubiria, anaowafundisha, wamebadilika kiasi gani na namna gani, wanaelekeana na yeye.
Kipimo cha mtu wa Mungu kiwe ni hiko. Nadhani neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi nyote. Asanteni kwa kunisikiliza. Amen.